Mradi huu kama tulivyoambiwa una gharama ya bilioni 400. Mheshimiwa Rais, kwanza utusamee sana sisi wabunge, inawezekana tulikusumbua sana juu ya mradi huu, na kuna siku tukishirikiana wabunge wa mkoa tulisema au labda Aweso tumshikie shilingi, lakini Aweso akasema hapana, naomba niende kwa mama, kesho nitakapokuwa nahitimisha nitakuja na majibu. Mheshimiwa Rais, tarehe 11 mwezi wa 5 2023 Aweso alikuja na majibu akasema, mama amesema mwisho wa mwezi huu tunaenda kusaini mkataba wa mradi wa maji. Tukafikiri utani. Mheshimiwa Rais, tarehe 27 mwezi wa 5 2023 tulisaini mkataba wa mradi wa maji mkubwa ambao leo umeweka jiwe la msingi. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana kwa kazi kubwa uliyofanya kwa ajili ya Wanabusega. Mheshimiwa Rais, na hapa nimpongeze sana kakangu Aweso, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Amekuwa bega kwa bega na sisi kuhakikisha kwamba mradi huu masaa 24 unatembea ili ukamilike kwa wakati. Mkataba unasema utakamilika 2026 mwezi wa 6. Aweso amesema ukamilika kwa wakati, wananchi wetu wapate maji. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana. Nikielekea mwishoni, Mheshimiwa Rais, hivi karibuni barabara hiyo tuliyopita tunakuja hapa Mheshimiwa Rais ni ya vumbi. Barabara hii inaunganisha Bariadi, ni barabara ya kiuchumi. Mheshimiwa Rais, hivi karibuni umetupatia milioni 465 kwa ajili ya kufanya usanifu barabara hii iwekwe lami. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana kwa fedha za kwanza za usanifu. Hii kwetu Wanabusega inatuonyesha dalili njema za barabara yetu kuwekewa lami. Mheshimiwa Rais, mama yangu, mimi mwanao, naomba tu atakapomaliza usanifu barabara hii ya kutoka hapa Nyashimo kwenda Dutwa, mama yetu kilomita 47 tupigiepo tukalami mayu aba abana ba mayu aba bayosimenza mulami. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana. Mwisho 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 mwisho, Mheshimiwa Rais, Mama Samia Suluhu Hassan, Wanabusega tunakuahidi mambo mawili. Jambo la kwanza, Mheshimiwa Rais, tunakuahidi kuendelea kukuombea kwa Mungu ili Mungu aendelee kukupa afya njema, aendelee kukupa busara hiyo hiyo ulionayo. Hayo yatakuwa ahadi yetu namba moja. Ahadi yetu namba mbili, Mheshimiwa Rais, Oktoba 2025 tunaenda kutiki, na sio kutiki tu, tunatiki kwako. Mheshimiwa Rais, sisi Wanabusega tumejipanga na hatusemi kwamba tunaenda kutiki kwako kwa bla bla. Tunaenda kutiki kwako kwa sababu umeyaishi maneno ya Mungu. Ukisoma Ezra 14 inasema inuka, maana kazi inakuhusu wewe, uwe na moyo mkuu ukaitende, nasi tuko nyuma yako. Mheshimiwa Rais, umeinuka na kazi umeitenda, umefanya, tumeagizwa sisi tuwe nyuma yako. Tunakuahidi Mheshimiwa Rais, Oktoba 2025 tutakuwa nyuma yako kwa haya yaliyofanyika. Mheshimiwa Rais, kwa haya yaliyofanyika tunakushukuru sana sana sana. Mayo, tumekosa neno la Kiswahili zuri la asante sana. Narudia tena kusema mayo, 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 wameja sana. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Makofi mengi, makofi mengi.